Na miaka 8 iliyopita Mkenya mmoja alianzisha usemi ambao ulionekana kuwa kilio kwa kinara wa muungano wa CORD wakati huo Raila Odinga, aliyekuwa ametoka ziara nje ya nchi kwa mapumziko ya kisiasa ya miezi 3, kumsimulia kwamba mambo yalikuwa yanakwenda mrama kisiasa nchini. Usemi wake wa baba while you were away, na maneno hayo sasa yamegeuka na kuwa jina rasmi kisiasa la mgombea urais wa muungano wa Azimio Raila Odinga. Je, alitarajia kuwa jina baba lingemnata Raila ilivyo kwa sasa? Duncan Khaemba alizungumza naye Japhet Muroki ambaye ndiye mwasisi wa lakabu baba na usemi wa baba while you were away.
Ni baadhi ya vitu ambazo tunaenda kumweleza ya kwamba baba ukiwa away, wamefunga ofisi ya Landi. Baba ukiwa away, wamefukuza gavana wa Nairobi Kidero.
Ilikuwa tarehe 28 Mei mwaka 2014 taifa lilipong'amua usemi wa Baba While You Are Away na mwanzilishi wake Japhet Muroki baada ya yeye kwenda mahakamani na kupata kibali cha kuruhusu mkutano wa hadhara wa kumkaribisha nchini kinara wa CORD Raila Odinga tarehe 31 Mei mwaka 2014 uliokuwa umepigwa marufuku wakati huo na Inspekta Jenerali wa Polisi David Kimaiyo.
Mkaweka kwa Twitter, mkaniambia ati baba while you were away, sisi tulikuwa tunakufa na njaa. Baba, while you were away.
Miaka 8 baadaye, lakabu Baba sasa imekuwa maarufu zaidi kisiasa tangu uchaguzi wa mwaka 2017 na imekolea kote. Ni jina ambalo sasa limekumbatiwa na Wakenya wa tabaka zote katika pembe zote, na sasa hata rais mwenyewe anamtambua Odinga kama baba.
Ama mwasemaje? Baba tosha, baba ametosha.
Tulimuuliza Japhet Muroki ambaye ndiye mwasisi au mwanzilishi wa lakabu hiyo, ilikuwaje na mbona akalibuni?
Nilimuita baba, baba kwa sababu ni baba wa ukombozi, ni baba wa demokrasia, ni baba wa freedom.
Cha kushangaza ni kwamba licha ya kwenda mahakamani kupigania mkutano huo uruhusiwe katika uwanja wa Uhuru Park, mwanaharakati huyo wa kisiasa hakuruhusiwa kumkaribia Odinga.
Wakati hiyo niliomba viongozi wa ODM National Top Leadership wanipe nafasi niende nilaki baba airport nimweleze live. Viongozi wetu by then wakakataa, wakasema siasa yangu ni division 1. Siwezi haijafika level ya kwenda kuongea na mzee. Okay, mimi nikaacha.
Muroki anayesema ni mfanyi biashara alikuwa mwepesi kusajili rasmi usemi huo baadaye.
Najivunia kama unaweza kupatia mtu kama Raila jina na hiyo jina inaenda kudeliver yeye kuwa president wa nchi, ni najivunia, lakini ile mapato nilikuwa nipate kutokana nayo iliblokiwa, na niko na matumaini akiwa president maisha yangu itabadilika hapo pamoja na Wakenya wengine.
Anasema kuwa hadi sasa hamna lolote la kuonesha licha ya umaarufu aliyojizolea hata anapoendelea kuwa na uhusiano wa karibu na Raila Odinga miaka 8 sasa.
Namwamini akipata nafasi, labda ni kwa vile ni raia wa kawaida, hajapata nafasi, maybe akipata nafasi itabadilika.
Muroki ni mmoja tu kati ya baadhi ya Wakenya wanaonekana kuwa wafuasi sugu wa Odinga.
Baba Ichololo, Baba Ichololo.
Wakuje waombe msamaha, wapige maragoti na waseme mara ngapi? Mara tatu. Raila baba, Raila mwana na Roho Mtakatifu.
The people who believe very strongly on what they want to achieve, and they associate the success or the quest with me.
Raila Odinga amekuwa na lakabu kadha kisiasa kama vile Tinga, Agwambo, Jakom, Joshua na sasa Baba. Duncan Khaemba, KTN News.
Naam, Japhet Muroki bila shaka aligonga vichwa vya habari na ni jamaa ambaye hadi sasa anatambulika Ile baadhi ya wanasiasa karibu waharibu kwa kulinganisha binadamu na Roho Mtakatifu na vilevile mwana wa Mungu. Tukiendelea, kwa wiki moja iliyopita sasa, Rais